Ya, nataka niondoe taharuki na sintofahamu ambayo imetokea katika fahamu za wengi kutokana na klipu niliyotoa inayohusiana na Mchungaji Mbarikiwa kumwongelea Diamond kwa habari ya ndoto aliyonayo ya kuwa tajiri namba moja duniani. Wengi wameisikiliza klipu hii bila kujua maana na wameisikiliza mwanzoni tu, hawajaisikiliza mpaka mwisho klipu hii wakaelewa kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa anamaanisha nini. Kwa wengi wametatanika. Kwa nataka nimjibu kijana mmoja hapa ambaye ametatanika mpaka na kutoa klipu hiyo na kuongea na kumtukana Mbarikiwa kwamba mimi huwa simuelewi elewi. Sasa nataka nikueleweshe ili uweze kuelewa, pamoja na wengine ambao walikuwa na maswali kama haya na utata kwenye fahamu zao kuona kwamba mbona Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anaanza kuhubiri na mambo ya duniani badala ya kuhubiri neno, badala ya kuhubiri Injili. Kwa nini anahangaika na mambo hayo ya duniani? Sasa nataka ni mjibu huyu kijana ili apate kuelewa na kujua. Kwanza, Mbarikiwa, lengo la kumwongelea Diamond sio kumshambulia. Lengo kubwa sio kumshambulia. Lengo ni kutoa mfano kwa ajili ya watu wa Mungu, kuwaimarisha watu wa Mungu wasikate tamaa pale wanapokuwa na ndoto kubwa katika Mungu, kufikia ndoto kubwa, wanapokutana na kuchekwa, wanapokutana na kudharauliwa, wanapokutana na kupuuzwa na kuona anachokiongea hakiwezekani, waweze kutiwa nguvu na moyo wa kuendelea mbele. Kwa hiyo lengo la Mbarikiwa lilikuwa sio la kumshambulia Diamond, na ndio maana ukimsikiliza mwishoni Mbarikiwa anasema kwamba ikiwa hawa tunaowaona ni watu wa duniani wanakuwa na ndoto hizo ambazo zinachekesha, lakini yuko serious, anasema lazima nifike niwe tajiri namba moja duniani. Na watu wengi tukiangalia naona atapita wapi, atapita wapi? Mifano mingi ameitoa Mbarikiwa katika klipu hiyo, lakini bado anaendelea kusimama na msimamo wake huo. Ikiwa yeye anaamini hivyo kufikia ndoto kubwa kiasi hicho, je, si zaidi sisi wana wa Mungu? Lakini nyie ambao mnasema anaacha kuhubiri Injili, anaongelea mambo ya duniani, nataka nikwambie hata Yesu mwenyewe alipokuwa anaimarisha kanisa alitoa mifano ya wale tunaowaona ni wana wa giza, tunawaona ni wana wa ulimwengu huu. Akasema kwamba ikiwa wana wa ulimwengu huu wana hekima kuliko wana wa nuru. Lengo la Yesu kutoa mfano ule halikuwa kuonesha kwamba wana wa nuru hawana chochote, ni watu wasiofaa. Hapana, alikuwa anataka wachakize, wapige mbio zaidi ya wale wana wa giza wanavyopiga mbio. Kwa hiyo lengo la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile lilikuwa ni kuwaimarisha watu wa Mungu wote ambao wanapigana na kupambana kuifikia ndoto kubwa pale tu watakapokutana na changamoto na vizuizi kadha wa kadha, kuchekwa, kudharauliwa, kuumizwa, kufanya nini, watakavyouona mfano kama huo wauishwe upya roho zao kupiga mbio kuelekea katika ndoto waliokuwa wameitazamia kuifikia. Kwa hiyo wote mliotatanika, najua nitakuwa nimewajibu kwa sehemu, lakini lengo na kusudi lilikuwa ni hilo, wala sio la kumshambulia Diamond. Hapana, lilikuwa ni la kujaribu kutolea mfano wa Diamond ili kuimarisha watu wa Mungu ambao wanatazamia kufikia ndoto kubwa walionayo maishani mwao. Amen.